Jamani, mbona umekaa sana huko? Kulikuwa kuna jipya gani? Sio kwa kukaa huko. Hiyo ni kazi tu mlikuwa mnaelekezana au?
Mm. Hmm. Ah, Kurwa, usiniambie una wivu. Jamani, mapenzi haya. He? Jamani, yule ni shemeji yangu na isitoshe nilikupa. Eh, Hamna cha ziada bwana, kazi tu. Kazi, hakuna cha ziada, wewe amini hivi.
Kweli eh? Lazima niwe na wivu na mwonaje Dani kwani? Jamani, mimi sikuamini hata kama wewe ni pacha wangu. Dani mtu na nusu wewe, unamuonaje? Eh? Ah.
Oh, speak of Dani, nimetoka huko hata na hivyo amesema kwamba nikusalimie, amekumisi. Ila so uende tena ofisini kwake, ameniambia tu msalimie mpenzi wangu Doto, nimemisi sana. Yaani yule kaka yuko romantic kwa kweli. Hakuna cha ziada. Kwa hiyo enjoy, umesalimiwa. Nilisahau kukupa ujumbe wako, sio kanitoe koromeo bure.
We jamani. Naona kama nachelewa. Yaani hivi leo lazima nikalale kwa Dani. Nimesha miss.
Eti eh? Ongera mwaya. Kalale tu. Wewe ukiweza taamia kabisa. Yaani ikiwezekana mwambie akuoe tu. Maana naona kama unapata shida. Mnapeana shida kitu gani? Wewe mwambie akuoe, wewe mke wake halali. Eh? Usi unapata shida mara leo unalala nyumbani, mara leo kwa Dani. Ah.
Usijali mwaya, nishakwambia harusi tunayo. Safari hii lazima mshone sare. Siwezi kuwaangusha ndugu wananchi. Si unajua tena. Haya bwana, sina hata la kusema. Hapa nende zangu tu nyumbani nikajiandae baadaye kwa Dani. Eh? We dadangu huyo, dada langu la nguvu. Dadangu unajua kupendeza wewe. Ehe. Hapo kawigi tena umekatiwa wapi? Umependeza. Yaani amekubondi. Dada. Umependeza sana dadangu. Jamani. Ila Kurwa. Yaani ukijaga tu hivyo na mbwembwe zako unajua tu kuna kitu. Yaani una furaha leo. Yaani sijui umekumbwa na nini huko. Au umepandishwa cheo nini mwenzetu? Maana sio kwa raha hizo. Yaani una raha. Dada jamani, hujanizoea tu mimi mdogo wako. Ndo nilivyo. Yaani we nizoee tu. Sijai kununa jamani. Naona unalisahau hilo. Kwingine dada, nimekuja kukuaga bwana leo usiku sitakuwepo maana unalalamika kila siku naondoka sikuagi. Nenda zangu kwa Dani. Usije ukasema sijakuaga bure. Nilijua tu hiyo furaha ina sababu. Haya. Ila na wewe umlete Dani nyumbani sije tumuone. Sio kila siku unaenda kulala huko, kulala huko, kulala huko. Mimi sijamuona huyo Dani. Sio utamaduni wa mtoto wa Kiafrika. Kama mwanaume yuko serious na wewe aje nyumbani muoane. Sio kila siku tu kulala kwa Dani, kulala kwa Dani. Dada na wewe ushaanza kunisema. Atakuja tu bwana, hapa tusijamwambia, nikimwambia lazima aje. Atakuja, wewe jiandae soon atakuja. Haya, na huyo mwenzako yupo wapi? Maana zamu yake leo kupika. Asije na kama amepitiliza huko huko, mimi sitopika kabisa. We, nakwambia Doto yupo chumbani kalala. Yaani tumekuja wote. Amenuna sijui amenuna na nini. Yaani mdogo wako siku hizi ana kisirani. Yaani amevuta mdomo, amebunda, kaingia moja kwa moja chumbani kaenda kulala. Simuelewa ana shida gani. Achana naye bwana huyo. Ana visirani vyake mwenyewe, awe na kisirani, asiwe na kisirani. Mimi nataka kula hapa. Atapika tu. Tena ngoja niende huko nikamfuate.
Dati, mbona unaniamsha jamani? Nimechoka, nilikuwa nimelala.
Nimepumzika kidogo, nikiamka baadaye nipike. Una nini lakini?
Ehe, kinachokulaza sasa hivi kitu gani? Haya, ndugu yako kaja chumbani kalalamika kwamba umemnunia kutoka ofisini, umevuta mdomo, hujaongea naye na kuongelesha uongee. Kuna tatizo gani?
Yaani dada bwana. Jamani, kwa hiyo muda wote nicheke. Mimi sijisikii kuongea na mtu. Kwa nataka muda wote nicheke naye. Si kila mtu mwingine, mimi muda mwingine mtu hujisikii kuongea na mtu. Muda mwingine una moods zako. Kwa hiyo sio kila muda ufurahishi kila mtu dada. Mimi nenda kapumziki bwana.
Ila Doto umebadilika sana. Haukuwa hivyo. Umebadilika sana. Yaani wewe nakujua kuna kitu behind you. Yaani kuna kitu kinachokusumbua. Haya, ngoja tuone mwisho wako.